Na uhali gani mtazamaji wa Force News Tanzania, ni kualike katika siku nyingine tena hii leo ikiwa ni Aprili 4, 2026. Tunakutana hapa kuyaangazia yale ambayo yamepewa kipaumbele na wahariri katika siku hii ya leo kwenye kurasa mbalimbali za magazeti. Toka mwanzo mpaka mwisho utakuwa nami Justin Kosa, na nikukumbushe kipindi hiki kimepewa nguvu kubwa sana na sabuni ya Wakawaka, sabuni ambayo ni kiboko ya changamoto za mapunye, tango tango, lakini pia miwasho pamoja na fangasi ya ngozi. Kupitia sabuni ya Wakawaka utakwenda pia kuifanya ngozi yako kuwa softi, kwa sababu sabuni hii imetengenezwa kwa vitamini C pamoja na vitamini B6 ambavyo vinaongeza uimara na afya katika ngozi yako. Wakawaka, ng'ara kila wakati. Sasa tuangazie yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kurasa wa mbele umeandika hapa, anasema Samia apongezwa kuteua mpinzani, Kabudi aahidi kuchapa kazi, wateule wapewa neno. Habari ipo kurasa wa 3. Lakini Yakub aondoka na nishani Komoro. Habari hii imeambatana na habari picha hapa ikimwonyesha rais wa Komoro Azali Assoumani akimvisha nishani ya taifa ya mwezi wa kijani aliyekuwa balozi wa Tanzania nchini humo Saidi Yakub kutokana na mchango wake kwa taifa hilo baada ya kuhitimisha utumishi wake nchini humo katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Beit Salam jijini Moroni, Komoro juzi. Lakini bodi ya mikopo ya kusanya bilioni 60 miezi mitatu ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Wakimbizi wakimbilia uraiani wasakwa ni habari ambayo ipo kurasa wa 3 pia. Lakini viongozi wa dini wakataa migongano na vita. Hii ni habari nyingine ambayo kwenda kuisoma zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini Tanzania isiangukie mtego wa machafuko Afrika ni habari ambayo ipo ukurasa wa 4. Ukurasa wa 7 unaandika wanasema LATRA kuwa nyuka wasafirishaji na ogoma. Ndivyo ambavyo gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika siku hii ya leo Jumamosi. Na sasa tuangazie jingine, na likamata gazeti la Mwananchi Tanzania ukurasa wake wa mbele umeandika hapa, nasema mafuta ya paa na bosi wa EWURA uteuzi wake watenguliwa siku moja baada ya kutangaza bei mpya zilizozua vilio nchi nzima. Lakini wachambuzi waangazia sakata hilo wakibainisha kinachoweza kuwa nyuma ya pazia. Habari ipo ukurasa wa 4 na wa 5. Lakini kuna habari nyingine hapa inasema siri uteuzi wa Kabudi, uteuzi wa Kiziga pia wazua mjadala, ni habari ambayo ipo kurasa wa 5. Kikao cha wanaume chaibua mazito, hii ni habari ambayo pia ipo kurasa wa 3. Lakini taifa kutopandisha bei ya gesi, ukurasa wa 6 umeandika hivyo. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika hivyo. Na sasa tuangazie gazeti la Taifa Tanzania, ukurasa wake wa mbele umeandika Tanzania yaitaka Afrika kupunguza utegemezi, Balozi Omar ahutubia mkutano wa 58 mawaziri wa fedha Morocco na kutaja mikakati ya kujinasua. Hii ni habari ambayo ipo kurasa wa 3. Lakini polisi Songwe wachunguza tuhuma za wanaume kuibiwa nyeti zao. Tanzania na Urusi za saini makubaliano ya ushirikiano katika sekta ya uchukuzi. EAC yasema wanawake kushirikishwa katika masuala ya amani, ulinzi na usalama, lakini wabunge kutumika kuitangaza sera ya mambo ya nje. Hii ni habari ambayo ipo ukurasa wa 2. Mtazamaji, sasa tuangazie yale ambayo imeandikwa katika kurasa za michezo na burudani. Nikilikamata gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo na burudani, lenyewe limeandika hapa, linasema walete kati, Nsajigwa aonya Okello anamchongea Pedro Yanga. Ndivyo ambavyo imeandikwa kwa ukubwa kweli kweli hapa. Kumbuka Young Africans hii leo Jumamosi watakuwa na mchezo wa NBC Premier League majira ya saa 12:30 dhidi ya Tanzania Prison majira saa 12:30 kama nilivyosema katika dimba la KMC. Sawa. Mayele wa Yanga anapokutana na Ronaldo, tatizo Simba ni Fei. Hii ni habari nyingine ipo kurasa wa 3. Mwalimu anarekodi Simba SC. Simba wenyewe watashuka dimbani kesho dhidi ya Azam majira ya saa 1 katika dimba la Azam Complex pale. Lakini Dezabi kushuka na Spurs, Rio aipa Man United uwanja. Mwanaspoti wenyewe wameandika hivyo. Habari Leo katika ukurasa wa nyuma wameandika hapa Yanga na Prison hesabu tofauti leo, matokeo Simba yampa raha Baka. Lakini CAF yachekelea kupeleka timu 10 kombe la dunia, ni habari ambayo ipo ukurasa wa 22. Dodoma Jiji na Mbeya City za ng'ara. Hapa imeambatana na habari picha ikimwonyesha beki wa Dodoma Jiji Dickson Muhilo akimtoka mshambuliaji wa Fountain Gate Sadiki Ramadhani katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye uwanja wa Airtel mkoani Singida jana, ambapo Dodoma iliibuka na ushindi wa mabao 3-0. Lakini Serengeti Girls dimbani tena leo ni habari ambayo ukurasa wa 23. Nikihitimisha na gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa nyuma linasema Simba kugonga hodi kasi swala la Damaro, Aden Rage asema wakienda watapoteza fedha bure.
Lakini Maema kutimkia Kaizer Chiefs ya kwao Afrika Kusini. Tanzania Prison ya watisha Yanga, yasema tumefuata alama tatu da. Dodoma Jiji yaichapa tatu Fountain Gate. Lakini tukiachana na habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema Prince Dube arejea kazini akitoka kulitumikia taifa lake. Ndivyo ambavyo gazeti Taifa Tanzania limeandika, na mimi linanipa wasa wa kuhitimisha katika yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, japo kwa ufupi, lakini unaweza kupata nakala yako ili uweze kusoma kiundani zaidi. Mimi ni Justin Kosan ndiye ambaye nimekupitisha toka mwanzo mpaka mwisho. Nikukumbushe, nimepewa nguvu kubwa sana na sabuni ya Wakawaka ambayo ukiitumia tu wewe ambaye una changamoto ya miwasho, una changamoto ya harara, una changamoto ya matangotango pamoja na ngozi kukosa afya, basi tu ukitumia sabuni hii itakwenda kukusaidia pakubwa mno. Tembelea duka lolote na utakwenda kuipata kwa bei nafuu kabisa. Nenda tu ulizia Wakawaka, alafu watakusaidia vizuri mno. Wakawaka, ng'ara kila wakati. Asante na kwaheri.